Ukiona mwanaume 24/7 anashinda akikuaccuse unamcheat, na deep down in your heart hakuna kitu umefanya, hata una hiyo fikira ya kumcheat, hapo ni morife. Na anataka kukuonyesha venye anachukia cheating, ndio usiwahi mchunguza. Usiseme ati ni venye anakuanga na jealousy. Mwanaume akisuspect bibi yake anaumwa, yeye uchunguza ndio akupate akuaibishe. Mwanaume kamili hawezi shinda akikwambia. Wanaume wanaweza nyamaza na kitu. Akiambiwa bibi yako ni kama anaumangwa na fulani, ananyamaza, anachunguza. So the moment umeona mtu anakuaccuse mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya 10, ujue huyu ni mtu mwenye anataka usiwahi fikiria anaweza cheat, juu anachukia cheating na yeye ndiye ana cheat. Fanyeni hiyo research juu kamati ya roho chafu ukiwaambia ukweli wanasemanga ni wivu uko nayo. Mwanaume kamili atachunguza akupate. But ukiona mwanaume throughout anakuwekelea, hata ukienda kanisa, hata ukienda kila place anasema ni wanaume umetoka kulala na wao. Hapana, huyo ni yeye anajiprotect, ndio usiwahi pata. Unajua once mwanaume ameanza kukuaccuse una feeling ukiwa guilt, unaonanga kai. But mwanaume na gossip, Ati ameambiwa bibi yako anaumwa akuja akwambie, hawezi. Mwanaume ananyamazanga hivyo, anaanza kujichunguzia. Na mjue wanaume ni sharp. So anataka acheze na akili yako. So ukiwa fala, we utaanza kusema hey, wangu ni tough. Hakuna toughness ako nayo. Ni venye yeye anataka ukuwe na stress tu, usiwahi mfikiria anaweza cheat. Fanyeni hiyo research. Na nimewaambia ukweli. Najua kamati ya roho chafu itasema ni uongo. Mwanaume akikususpect, hata anaweza ajiri watu wawili wakufuate wa pikipiki.